Alioniumba kwa maana Mungu, lakini vile vile napenda kuwapongeza binadamu wenzangu waliokuwa Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania kwa mapenzi yao, kwa ushirikiano wao kwangu, kwa kunipa matumaini makubwa. Lakini leo hasa nimekusudia kutoa ufafanuzi ambao sio lazima sana, lakini muhimu zaidi ni kukwambia usitarajie msaada kutoka sehemu nyingine. Ni vizuri zaidi ukatarajia au ukajihamasisha au ukawahamasisha binadamu wenzako ambao wako kwenye jamii yako, ili ukaweza kupata suluhisho ya changamoto inayokukabili katika safari ya maisha. Kwanza lazima ujue dawa ziko nyingi sana, ziko nyingi sana na katika mitandao, katika nchi, kila nchi inajitahidi kutafuta suluhisho ya changamoto zinazowakabili katika swala la afya. Na kikubwa zaidi kinachotakiwa ni ubora wa kile unachokifanya. Ukifanya kazi nzuri ikaonekana kwenye jamii husika, usipate tabu wala usiwe na hofu, kwa sababu watu wanajua wanachofanya na wanafanya wanachojua. Usidhani hata kidogo kuwa mgonjwa ni mpumbavu kwa sababu tu yeye kapata ugonjwa. Hapana. Inawezekana kwenye ajali, inawezekana kwenye ulevi. Kama rafiki yangu mmoja ananiambia yeye amekwenda kulewa, akajikuta anaanza mahusiano akiwa na kwenye ulevi, na baada ya hapo akapata ujauzito bila kutarajia, na hapo akajikuta amepata maambukizi bila kutarajia. Lakini kilichosababisha ule kalewa, kashindwa kudhibiti hisia zake, akashindwa kumuelewa mwenza wake, akaamua kuanza naye mahusiano, yakamletea mambo mawili. Moja, yakamletea ujauzito, lakini mbili, yakamletea maradhi. Lakini kuna mtu anaambukizwa hajui lili wala lile, kajikuta tu tayari kakutana na mtu kwa matatizo mengi, kwa changamoto nyingi zinazokupelekea ujikute unaweza ukaitwa au ukaambukizwa virusi vinaoleta ukimwi. Kwa hiyo kikubwa cha kwanza, wale mnanitumia message, kuweni na amani sana. Kuweni na amani kuwa tunachokifanya ni kitu bora, ni kitu kizuri. Tuna kila sababu ya kujivunia hilo, na kuna kila sababu ya watu kutoka kila kona kututafuta kutokana na kile kitachoonekana au tunachokifanya. Kwa hiyo usishtuke kusikia dawa yoyote ile, usishtuke kwa sababu mtumia dawa ndiye anayejua ubora wa dawa au wapi aelekee, kwa sababu yeye ni mtu mzima. Kupata kwake matatizo haimaanishi hana uelewa mwingine, haimaanishi hana ufahamu wa kile anachokifanya au hana uwezo wa kutafuta ufumbuzi wa kile kinachomsibu katika safari yake ya maisha. Msifanye hivyo wala msiwe na hofu. Tumefanya vyema, tunaendelea kufanya vyema. Harakati zetu, jitihada zetu ni kuona ni namna gani tunapata mafanikio kwa muda mfupi. Inawezekana kuna baadhi ya watu wakachelewa kwa changamoto moja au zingine, kama dada yangu mmoja, sister yangu mmoja amekuja kunitembelea kutoka Singida. Tunapokutana tunasikiliza changamoto zinazokukuta na kuzitafutia jawabu ili tufikie katika lengo ambalo wewe unakusudia. Lakini kubwa zaidi, kinachonipa faraja zaidi ni kuona watu wengi wanaondokana na ule ukimwi wenyewe, na tunabakisha virus na wenyewe wanakuja.